Taarifa kutoka katika jeshi la polisi tunaambiwa kwamba askari wa usalama wa barabarani 168 wamechukuliwa hatua zikiwemo kushtakiwa kijeshi, kuhamishwa vitengo na kufukuzwa kazi kutokana na makosa ya kinidhamu ikiwamo rushwa katika kipindi cha kuanzia Juni 23 mwaka wa 2023 hadi Juni 20 mwaka wa 2024. Mwanasheria wa kikosi cha usalama wa barabarani Deusi Sokoni ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa wiki ya usalama wa barabarani inayoambatana na sherehe za miaka 50 tangu kuanzishwa kwa barabara na Baraza la Usalama la Barabarani. Sokoni amesema hayo baada ya kuulizwa maswali na makamu wa rais Dr. Philip Mpango wakati akikagua mabanda yaliyopo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Dr. Mpango alihoji ni askari wangapi na hatua gani ambao wamechukua. Akijibu swali hilo, Sokoni amesema kwamba wamewakamata askari 168 ambao wameondolewa katika utumishi wa usalama wa barabarani, huku wengine wakichukuliwa hatua za kushtakiwa na wengine kufukuzwa kazi. Pia amesema askari wanne kati ya hao wamefukuzwa kazi, 84 walionywa, huku waliobaki wakihamishwa katika vitengo vingine. Dr. Mpango amesema baadhi ya magari ya serikali yanakimbia sana barabarani na wamekuwa hawaangaliwi mwendo ambao unatakiwa wala wakati gani wa kupita gari jingine. Amehoji madereva wangapi wa serikali walikamatwa kwa kuendesha kwa mwendo kasi na hatua zilizochukuliwa. Akijibu swali hilo, Sokoni amesema kwamba madereva wa serikali 253 walikamatwa mwaka jana, huku katika kipindi cha miezi 6 cha mwaka huu wakiwafuta leseni madereva 33. Akizungumza katika uzinduzi huo, Dr. Mpango ameagiza udhibiti kwa magari ambayo yanabeba wanafunzi ambayo alisema kwanza mengi yana hali mbaya, hali ambayo inatishia usalama wa wanafunzi pamoja na madereva. Baadhi ya madereva wa magari hayo ambao wanaonekana kukosa weledi unaosababisha madhara mbalimbali ikiwemo ajali mbaya, lakini pia yapo magari ambayo yanayobeba wanafunzi wengi kuliko uwezo wake, hali ambayo inafanya watoto kusongamana na kukanyagana. Pia ameagiza Wizara ya Mambo ya Ndani iharakishe kabisa kukamilisha mapitio ya sheria ya usalama wa barabarani ikiwemo adhabu kwa makosa mbalimbali ya barabarani. Aidha, Dr. Mpango amesema ajali za pikipiki nchini zinazidi kuongezeka kila mwaka, ambapo katika kipindi cha kati ya Januari mpaka Disemba mwaka jana jumla ya ajali 435 zilitokea. Amesema kati ya ajali hizo vifo 376 vimetokea ikilinganishwa na vifo 332 vilivyojitokeza mwaka wa 2022. Na ameendelea kusema kwamba katika kundi hili la ajali za pikipiki hatuna budi kuendelea kusimamia sheria, hususan katika uvaaji wa kofia ngumu, kutokubeba abiria wengi kwenye pikipiki moja ya umiliki halali wa leseni ya dereva pamoja na bima ya chombo cha moto. Pia naye waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amesema wapo katika utekelezaji wa mikakati ambayo inalenga kupunguza ajira za barabarani, na ametaja mikakati hiyo ni pamoja na mradi wa maji salama, ukaguzi wa magari ya lazima na ufuatiliaji ambapo kutafungwa mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Naye mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura amesema hivi karibuni kwamba wanatarajia kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usajili wa wanafunzi wa shule za udereva ili makao makuu ya usalama ya barabarani yaweze kufuatilia taarifa za kila mwanafunzi aliyesajiliwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje ya ulinzi pamoja na usalama Vita Kawawa amesema kamati hiyo itaweka msukumo katika kuishauri serikali kuongeza adhabu kwa makosa ya usalama wa barabarani baada ya kuona haziendani na athari zinazojitokeza.